Sabato takatifu ambayo Mungu aliumba, akatupa siku sita tuifanye kazi yetu. Ni nani huyu ameturoga twaiharibu Sabato? Siku Mungu atakaporudi tutaipata hukumu. Siku Mungu atakaporudi tutaipata hukumu. Ni Sabato takatifu ambayo Mungu aliumba, akatupa siku sita tuifanye kazi yetu. Ni nani huyu ameturoga twaiharibu Sabato? Siku Mungu atakaporudi tutaipata hukumu. Siku Mungu atakaporudi tutaipata hukumu. Mungu wetu aliumba Sabato, akaibariki, akaitakasa. Yafaa sisi wanadamu tuitunze Sabato, maana Mungu peke yake ndiye alisema Sabato itunzwe, sababu Mungu alitenga kutoka siku zingine, sababu Mungu alitenga kutoka siku zingine. Mungu wetu aliumba Sabato, akaibariki, akaitakasa. Yafaa sisi wanadamu tuitunze Sabato, maana Mungu peke yake ndiye alisema Sabato itunzwe, sababu Mungu alitenga kutoka siku zingine, sababu Mungu alitenga kutoka siku zingine. Watu wengi wameiasi Sabato yake Bwana wetu, wametenga siku zao ambazo wanaziabudu. Mungu wetu ni yule ambaye habadiliki, na neno lake ni la milele, halibadiliki. Na neno lake ni la milele, halibadiliki. Watu wengi wameiasi Sabato yake Bwana wetu, wametenga siku zao ambazo wanaziabudu. Mungu wetu ni yule ambaye habadiliki, na neno lake ni la milele, halibadiliki. Na neno lake ni la milele, halibadiliki. Mungu wetu aliumba Sabato, akaibariki, akaitakasa. Yafaa sisi wanadamu tuitunze Sabato, maana Mungu peke yake ndiye alisema Sabato itunzwe, sababu Mungu alitenga kutoka siku zingine, sababu Mungu alitenga kutoka siku zingine. Mungu wetu aliumba Sabato, akaibariki, akaitakasa. Yafaa sisi wanadamu tuitunze Sabato, maana Mungu peke yake ndiye alisema Sabato itunzwe, sababu Mungu alitenga kutoka siku zingine, sababu Mungu alitenga kutoka siku zingine. Mungu wetu aliumba Sabato, akaibariki, akaitakasa. Yafaa sisi wanadamu tuitunze Sabato, maana Mungu peke yake ndiye alisema Sabato itunzwe, sababu Mungu alitenga kutoka siku zingine, sababu Mungu alitenga kutoka siku zingine.